Mikwaju ya penati imeenda kuamua Simba Sports Club bingwa mpya kombe la ngao ya hisani baada ya miaka miwili Yanga kutawala. Tuko na wenye timu yao Dora Caroline, tupige na historia atueleze kile ambacho amekiona kwenye dakika zote 90. Dora, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Unyama?
Yaani sio unyama bwana. Sema mwananchi. Mwananchi.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Kiukweli dakika 90 zilikuwa ni nzuri na zenye ushindani mkubwa. Nadhani watu waliopo hapa uwanjani wameona jinsi gani kila timu imecheza kwa upande wake, na pia tumeona jinsi usajili mpya ulivyokuwa unajitahidi sana uwanjani, na tumeona pia kulikuwa kuna mapungufu mbalimbali, mfano refa alikuwa anapendelea upande mmoja, nadhani hicho kitu umekiona, na kuna kitu ambacho kuna wachezaji wetu walikuwa wana vikosi, yani kuna sehemu ilikuwa inatokea foul lakini refa anakausha tu. Yeah.
Wakati mechi inaendelea mlimmiss Mayele?
Kwa upande wangu mimi sijammiss kwa sababu unajua kwa sababu gani? Always past is past. Tulikuwa tumemwona pale alikuwepo mzee wa kazi Kennedy Musonda alikuwa pale, Clementino alikuwepo pale mbele. Kwa hiyo wenyewe wamefanya kwa kadri ya uwezo wao, wakajitahidi na wamefanya kile ambacho Mungu amewajalia, lakini kwa upande wetu tunasema haikuwa bahati yetu. Yeah.
Tumeona mikwaju ya penati. Yanga penati zote mnapiga upande mmoja tu, mmeenda kumpa ujiko Ali Salim. Ni ubora wa Ali Salim ama wapigaji wenu hawakuwa makini?
Unajua kwanza wachezaji wetu wamecheza sana mpira uwanjani kama mmekiona hicho kitu. Alafu pia hata walipofika ule muda wa kupiga penalty wengi walikuwa wana vitete, yani hawakupata ule muda wa kurelax kwamba wakajipa muda. Unajua wale wale waliopiga zile penalty ndio wale waliocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwa hiyo hawakupata ule muda wa kurelax kwamba kujiandaa kimiguu nini, lakini umeona wale wa upande wetu wa pili wenyewe kuna namna yao ambao waliweka wachezaji ambao wengi wamecheza dakika, hawajacheza zile dakika 90, hawajasumbua sana uwanjani. Kwa hiyo ile pia imemsababisha screen protector wetu kushindwa kuhimili ile mipira, japokuwa amejitahidi, ametoa penalti zake mbili. All in all kacheza vizuri. Yani hakuna, mimi nasema ukweli, hakuna kitu ambacho Simba wametuzidi hapa zaidi ya hizo penalti. Yani ukiangalia kuanzia mechi ya uwanjani Simba hawajacheza, iliyocheza ni Yanga. Nadhani nimeona Max Nzengeli pale, Zouzoua alivyoingia, wenyewe Simba wamerespect. Yani hapa huu mpira, yani hapa hakuna ushindani. Yani huu tumewapa tu kwa sababu ni ushindi wa nini? Wa penalti. Lakini uwanjani sisi tumewazidi kila kitu.
Ahmed Ally anauliza mnalala mnaondoka?
Sisi tunalala. Unadhani tunaondoka? Sisi tunalala kwa sababu hakuna kitu ambacho si wametuzidi. Hata hiyo ngao wachukue. Kwa sisi tumechukua mara ngapi? Lakini NBC inakuja, tutaonyesha.
Usajili wao umelipa.
Haujalipa bado. Yani bado wana kazi ya kufanya kuanzia kocha, na kuna vitu ambavyo wanatakiwa wajifunze kupitia kwa Yanga, kwa sababu nadhani wenyewe baada ya mechi kuisha kuna kitu hapa kwa naongea na wachezaji wetu. Kuna vitu ambavyo wamejifunza. Max kawazungusha sana uwanjani hapo. Yaani kawaumiza, walikuwa wanateleza tu. Wenyewe wamesajili wazee wale, alafu nafanisha na Yanga, Yanga vijana kabisa, unaona watu wanatoka uwanjani pale. Wale wetu.
Shemaloni umemwona lakini? Shemaloni.
Nimemwona.
Unamzungumzia Shemaloni. Wenyewe wanakuambia ukuta wa Eriko mmeshindwa leo kuuvunja ukuta wa Eriko.
Mchache ule. Twende NBC. Tutakutana naye NBC. Tutakutana naye NBC.
Bwana katuzwa. Katuzwa bwana.
Hapana, tutakutana naye NBC. Inaanza sasa, ndo mtaona sasa kwamba Yanga ni timu gani. Yeye tumewachia tu afute machozi. Misimu yote miwili hawajapata hata kitu rafiki yangu. Tuna medali za CAF. Tuna medali za NBC, tuna kombe, tuna ngao. Wenyewe wamechukua hiki, wachukue. Tutakutana msimu ujao.
Wanasema nyota njema onekana asubuhi. Wanasema safari yao sasa ndio imewaka, wanachukua ngao, ile ngao ligi, super ligi, nusu finali ama finali ya klabu bingwa.
Hizo ndoto za Alinacha kwa Yanga hii, Yanga hii hapa iliyocheza leo, wenyewe wameinua mikono. Wasahau. Hii tumewachia tu afute machozi leo nini, wakalale wakaitanga pale sijui wale bata, lakini kwa Yanga hii hapa ya leo iliyocheza hii, Brazil kabisa hii. Hapo umemwona Messi, nyesi nadhani mmemwona Max Nzengeli aka Messi. Kapiga mpira mwingi sana. Zouzoua alivyoingia watoto wakashika kichwa. Ikabidi walale wakae pembeni. Awe. Yanga hii sio mchezo wewe.
Wanasema konikoni mmepigwa.
Hatujapigwa. Wasubiri NBC Premier inaanza afu ndo watajua sasa. Wenyewe wamepigwa tu kwa pale. Unaona refa wao pale alivyokuwa anahangaika, refa alikuwa kwao. Kuanzia sijui kocha wao yule naye anazunguka sijui ndo nani anazunguka anaenda ni kama anataka kuanguka na pale wamepigwa, wanatakiwa wabadilishe tu. Hawana kocha kabisa.
Konikoni Mayele mpya.
Hapana, hawezi kuwa Mayele mpya. Unajua Mayele atabaki kama Mayele.
Na wengine watakuwa wana sifa zao baadaye. Nadhani ikianza msimu wa NBC ndo tutajua sasa nani anachukua kiatu cha Mayele, nani analisi sehemu ya Mayele, lakini tulishamuona. Nadhani mmeona Msonda is the best, yani anacheza vizuri na anasema tu tunachotaka tuambie kwamba waongeze mtu mbele wa kumpa support, sababu anakuwa kule mwenyewe. Alafu Clement tunaomba afanye mazoezi apungue, kwa sababu unaona kanenepa afu relax. Kuna mipira mingi alikuwa anapoteza, lakini kacheza vizuri.
Wapigia makofi mara tatu mabingwa.
Siwezi kuwapigia yeye. Bado sana.
Si mabingwa?
Bado sana. Yaani kwa ngao ya jamii bado hawajafika kile tunataka kufika. Yeah. Wakifika huko mimi nitawapigia, wewe si upo, wewe si.